Biblia imetuambia Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 na ule wa 25 inasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikataa kukaa meza ya kifalme ya Farao, kula chakula cha kifalme, kuchukua ubini na utambulisho wa kifalme. Akakubali asili yake, hata katika hiyo asili ingemletea mateso, mahangaiko kwa kitambo kidogo, lakini hakuweza kuikana. Nafasi ya upendeleo katika meza ya Farao, vyakula vinono na nafasi aliyopewa haikumfanya Musa aikane asili yake au utambulisho wake. Nisikize kwa makini. Ukisoma Danieli sura ya kwanza ukianzia mstari wa kwanza hadi wa 8 pale utaona mfalme wa Babiloni alitoa agizo watafute vijana wenye akili, wenye hekima, ni shupavu, watakaoweza kuisaidia serikali yao. Wakapatikana kina Danieli, wakapatikana kina Shadrach, Meshach na Abednego ambao baadaye ndio walibadilishwa majina. Lakini Biblia inasema mfalme akaamuru wale watu wafanyaje? Wale vijana wa Kiebrania kwanza wapewe chakula kinono, wale katika meza ya mfalme, wapate mvinyo, wapate mavazi mazuri. Wakaamuru pia wabadilishwe majina. Danieli alipewa jina la Belteshaza. Aya Shadrach, Meshach na Abednego sio majina yao. Ukisoma Danieli sura ya kwanza pale walikuwa na majina yao pale, wakabadilishwa. Walikuwa wanapewa utambulisho bandia tofauti na asili na maana ya majina yao. Shetani akitaka kumtawala mtu atampa mtu utambulisho bandia, lakini ni ngumu sana mtu kuukiri na kuishi utambulisho wake yeye, uhalisia wa utambulisho wake yeye, kama hajui yeye ni nani. Kwa hiyo hata kipeo ule wa bandia ataupokea na atauishi hivyo hivyo, ila akijua utambulisho wake yeye ni nani atakataa, kwa kuwa anajua asili yake ni ipi. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa, jamani wapendwa, nisikize vizuri. Mwanzo sura ya 39, Mwanzo 39 mstari wa 9, tunaona Yusufu kuanzia 39 mstari wa kwanza pale na kuendelea. Yusufu alipokabidhiwa na Potifa mamlaka kamili katika nyumba ya Potifa, alikuwa na uwezo wa kufanya kila kitu. Lakini alipopewa ile mamlaka, ile nafasi, Yusufu alikuwa alitambua yeye ni nani, yeye ni mwenye haki, yeye ni mcha Mungu. Hata mke wa Potifa alipotaka kumweka katika hali ya tamaa na vishawishi, alimwambia, mimi bosi wangu Potifa amenikabidhi mamlaka juu ya nyumba yote hii isipokuwa mwili wako, sijapewa mamlaka juu ya mwili wako. Alijua mipaka yake na akajijua yeye ni nani. Hakuruhusu tamaa ya mwili izuie au imtoe nje ya mapenzi na kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Sisi tuliokoka, inawezekana Mungu ametukusudia mambo mema na makubwa kwenye maisha yetu, lakini tamaa ya macho, tamaa ya mwili ikatutoa nje ya mapenzi ya Mungu. Kusudi la Mungu tokea awali ni nyota kubwa ambaye ni Yusufu atainamiwa na nyota nyingine ndogo. Ndugu zake, jamii ya Israeli itamwinamia, atakuwa mtu mkuu na atasaidia wengi ndani ya taifa la Israeli na duniani kote. Lakini kuna utaratibu Mungu alikusudia Yusufu apite ili aweze kuwa katika nafasi Mungu aliyomkusudia pale mbele. Angeweza kuruhusu mwili wake akashare na mke wa Potifa, angeikatisha Tamaa yake ingemkatisha ile hatima, asingekuwa vile Mungu alivyokusudia. Kwa hiyo shetani anaweza akatumia mbinu ya kukatisha ukuu wa mtu kupitia mwili, kupitia uchi. Yesu Kristo yeye aliye mwana wa Mungu, ukisoma Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 6 pale, shetani alijaribu kumdhoofisha utambulisho wa Yesu Kristo. Alitaka kubadilisha maana ya kilichoandikwa kwenye maandiko. Akataka Yesu Kristo amsujudie yeye, amwabudu yeye. Mlioko kwenye wasikilizeni vizuri, akilizeni vizuri hapo huku. Akataka Yesu Kristo amwabudie, amsujudie. Alitumia tamaa ya mwili. Alijua Yesu Kristo ana njaa, ana kiu, ametoka kufunga. Shetani anaweza akabadilisha hatima yako, akabadilisha kusudi na mapenzi ya Mungu ni maisha yako kupitia tamaa ya mwili wako wewe mwenyewe. Yesu akajua kilichoandikwa, akakataa kubadilishiwa kusudi na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni Yesu Kristo kuikomboa jamii ya wanadamu, sio kwa kumsujudia shetani ibilisi, ni kwa kufa, kuzikwa na kufufuka. Hayo ndio yalikuwa mapenzi ya Mungu. Shetani anataka kumfanyia shortcut. Akamwambia ukinisujudia nitakupa hivi vyote. Nitakupa nafsi za hawa watu wote, utawamiliki. Kuna mtu mmoja anaongea hapa jamani wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo katika utumishi na huduma, shetani anapofusha, anawaharibu hatima za watu wengi kwa kuwapa kitu mkono huu, wakidhani wamepata kikubwa, kumbe wameibiwa vitu vingi sana mkono mwingine, kwa sababu ya tamaa na mahitaji tulionayo kama sehemu ya mwili wa Kristo. Mtume Paulo alikataa utambulisho wake wa zamani na kukiri utambulisho wake mpya. Ukisoma Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Paulo mtume anakataa, anasema tokea nimepokea neema ya wokovu, sio mimi tena ninayoishi, bali ni Kristo wapi? Ndani yangu. Alikataa ule utu wake wa kale. Ule utu wake wa kale ulikuwa unaitesa kanisa la Yesu Kristo. Ulikuwa unapinga kazi ya msalaba, ulikuwa uamini katika wokovu. Akasema tokea nimepokea neema ya wokovu, sio mimi tena ninayoishi, bali ni nani? Ni Kristo Yesu. Kuna namna moja tukishapokea neema ya wokovu, hatupasi kukiri yale madhaifu kwamba sisi kwetu upande wa baba tuko hivi. Sisi tunakufaga, wanakufaga na magonjwa haya, wanateseka na vitu hivi. Usiseme sisi. Wewe kama umepokea kitambulisho kingine, utambulisho mwingine, umezaliwa kwa mbegu nyingine isiyoharibika, mbegu ya neno la Mungu, haupasi kuitika katika asili iliyokuzaa mara ya kwanza. Unapaswa kuitika katika asili iliyokuzaa mara ya pili, ni asili ya Yesu Kristo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 inasema, bali wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Yoyote anayeliamini jina la Yesu Kristo amepokea uwezo wa kufanyaje? Wa kufanyika kuwa ni watoto, wana wa Mungu. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu ya neno la Mungu. Tumepokea utambulisho mpya. Tumefanyika kuwa ni watoto, wana wa Mungu. Waefeso sura ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7 anasema katika yeye, katika Yesu Kristo, katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema yake. Mimi na wewe tunayemwamini Yesu Kristo tumesamehewa. Mimi na wewe tunamwamini Yesu Kristo hatupo tena chini ya dhambi, tupo chini ya ondoleo la dhambi. Mimi na wewe tunamwamini Yesu Kristo hatupo tena chini ya laana za vizazi, laana za ukoo.
Yesu Kristo alifanya kuwa laana kwa ajili yetu. Huo ndio utambulisho wetu kama watoto wa Mungu. Mimi na wewe tumwamini Yesu Kristo, tupo huru, hatupo sisi sio watumwa tena. Hatupo tena chini ya utumwa fulani. Hatupo chini ya magonjwa ya familia. Hatupo chini ya ile mistari iliyochorwa kwamba familia hii na ukoo huu hawatafikia, hawatavuka hapa, watakufa na umri huu. Tuna utambulisho mpya. Kuna mtu mmoja anaongea naye jamani wapendwa. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9, tumefanyika kuwa ni taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Kama haujui utambulisho wako wewe katika Kristo, wewe ni nani, watu watakupa utambulisho mpya. Na habari mbaya zaidi ni kwamba hata watumishi wa Mungu madhabahuni, muda mwingine tunawahubiria watu na kuwapa utambulisho ambao sio stahiki zao.